DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Umoja wa Ulaya waitaka China kutoisaidia Urusi katika vita vyake nchini Ukraine. Mataifa ya Ulaya yanakabiliwa na muda wa mwisho kuanza kulipia bili za gesi ya Urusi kwa sarafu ya rubo. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa laidhinisha ujumbe mpya wa kulinda amani nchini Somalia. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya na China wamekutana leo kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 2, huku Brussels ikishinikiza Beijing kutoa uhakikisho kwamba haitoipatia Urusi silaha wala kuisaidia Moscow kukwepa vikwazo vya Magharibi kuhusiana na uvamizi wake nchini Ukraine. Marais wa Baraza la Ulaya na Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Charles Michel na Ursula von der Leyen pamoja na mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell wameanza mazungumzo na waziri mkuu wa China Li Keqiang na wanatarajiwa baadaye kuzungumza na rais wa China Xi Jinping. Afisa wa Umoja wa Ulaya amesema msimamo wa China kuelekea Urusi ndiyo swali kuu la leo, huku mwingine akibainisha kuwa robo ya biashara ya kimataifa ya China ilikuwa na kanda hiyo na Marekani mwaka uliopita ikilinganishwa na asilimia 2.4 iliyofanywa na Urusi. Mkutano huo unaofanyika kila mwaka haukufanyika mwaka jana baada ya kuzuka kwa mzozo kati ya Umoja wa Ulaya na China kuhusiana na namna nchi hiyo inavyowatendea watu wa jamii ya wachache ya Uighur. Lviv. Wanunuaji wa gesi ya Urusi barani Ulaya wanakabiliwa na makataa ya kuanza kulipia huduma hiyo kwa sarafu ya Urusi ya rubo leo Ijumaa, huku majadiliano yanayonuiwa kumaliza vita vya wiki 5 nchini Ukraine yakipangwa kurejea licha ya Ukraine kujipanga kwa mashambulizi zaidi kusini na mashariki. Maafisa wa Ukraine walikuwa na matumaini ya kuondoa wakazi zaidi kutoka mji uliozingirwa wa Mariupol leo baada ya Urusi kukubali kufungua njia za kiutu, lakini mapatano kadhaa ya aina hiyo yamevunjika huko nyuma, huku kila upande ukiulaumu mwingine. Uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake umesababisha vifo vya maelfu na kuwalazimu mamilioni kukimbia, huku Marekani na washirika wake duniani wakiungana kuweka vikwazo vikali dhidi ya taasisi za serikali, biashara na matajiri wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amecheza karata yake kubwa zaidi jana Alhamis kwa kuwataka wanunuzi wa gesi ya Ulaya kuanza kufanya malipo kwa sarafu ya rubo kuanzia leo Ijumaa au yakatishwe mikataba yao ya ugavi. Kiev. Afisa mmoja wa Ukraine amesema baadhi ya wanajeshi wa Urusi wanaendelea kuwepo kwenye eneo maalum la mtambo wa nyuklia wa Chernobyl leo, siku moja baada ya kukomesha ukaliaji wa mtambo huo. Vikosi vya Urusi vilikalia kituo hicho kilicho kaskazini mwa Kiev baada ya kuivamia Ukraine Februari 24, lakini kampuni ya nyuklia ya serikali ya Ukraine ilisema jana kuwa waliondoka na walikuwa wanaelekea kwenye mpaka na Belarus. Hata hivyo, kiongozi wa shirika linalosimamia ukanda maalumu wa mtambo huo Yevhen Kramarenko amesema Warusi wameonekana kwenye ukanda huo maalum leo asubuhi. Ukanda huo maalum ulianzishwa kwa sababu ya viwango vya juu vya mionzi katika eneo hilo baada ya kinu cha nyuklia kulipuka kwenye mtambo huo Aprili 1986 katika ajali mbaya zaidi ya nyuklia duniani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Umoja wa Mataifa, New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa sauti moja hapo jana na kuidhinisha ujumbe mpya wa mpito nchini Somalia na kuupa mamlaka ya kuchukua hatua dhidi ya makundi ya Al-Qaida na dola la Kiislamu na kufanya makabidhiano ya hatua kwa hatua ya majukumu ya usalama kwa serikali ya Somalia. Ujumbe huo wa mpito wa Umoja wa Afrika nchini Somalia maarufu kama ATMIS unachukua nafasi ya kikosi cha AMISOM ambacho kimekuwa nchini humo kwa muda wa miaka 15 kikijaribu kujenga amani ya kudumu na usalama. Azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama linatambua mabadiliko makubwa katika hali ya usalama tangu lilipoidhinisha kikosi cha AMISOM Februari 2007 na maboresho katika uwezo wa Somalia kushughulikia changamoto za kiusalama. Pia limesisitiza haja ya kukabiliana na vitisho vya ugaidi kwa njia zozote. Seoul. Ndege mbili za Korea Kusini zimegongana angani wakati wa mazoezi na kuanguka karibu na kambi yake na kuua watu wote wanne waliokuwemo ndani. Kulingana na mamlaka ya kijeshi, ndege hizo za mafunzo chapa KT-1 zilianguka karibu na mji wa Sacheon, takriban kilomita 300 kusini mwa mji mkuu Seoul. Ajali ya leo ndiyo tukio la karibuni zaidi linalohusisha ndege za jeshi la anga la Korea Kusini mwaka huu. Mnamo mwezi Januari, rubani wa jeshi la anga alikufa katika ajali ya ndege ya kivita aina ya F5. Tukio hilo lilitokea muda mfupi baada ya taifa hilo kusimamisha matumizi ya ndege zake zote za kisasa za F-35 baada ya mojawapo kutua kwa dharura kutokana na kasoro za kimfumo. Copenhagen. Licha ya kuongezeka kwa ubora wa hewa, asilimia kubwa ya watu barani Ulaya wanaendelea kukabiliwa na uchafuzi wa hewa ambao ni hatari kwa afya. Shirika la mazingira la Ulaya EEA limesema leo kuwa mnamo mwaka 2020 asilimia 96 ya wakazi wa miji katika Umoja wa Ulaya waliishi na viwango vya gesi zinazochafua hewa vinavyozidi mwongozo wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Shirika hilo limesema janga la virusi vya korona lilikuwa na athari chanya kwa ubora wa hewa, ambapo hatua za kuzuia janga hilo zilisababisha kupungua kwa shughuli za usafirishaji katika mwaka wa 2020, hali iliyopelekea kupungua kwa gesi zinazochafua hewa. Katika miji mikubwa nchini Ufaransa, Italia na Uhispania, EEA imesema gesi ya nitrogen dioxide imepungua kwa hadi robo. Hata hivyo, licha ya kupungua kwa uchafuzi unaotokana na usafiri wa barabarani, ukiukaji wa viwango vya ubora wa hewa bado ni mkubwa katika mataifa ya Umoja wa Ulaya. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Uchambuzi wa ripoti mchana huu utaimulika kwanza vita inayoendelea nchini Ukraine. Rais wa taifa hilo asema Urusi inapanga kufanya mashambulizi makali kwenye maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Huko Tanzania, chama tawala CCM kinafanya mkutano wake mkuu maalum ambao pamoja na mambo mengine utaidhinisha mabadiliko ya katiba ya chama. Tutakupeleka mjini Dodoma kusikia kinachoendelea. Na baada ya uamuzi kuhusu mchakato wa BBI, je, mahakama ya Kenya imesadifu kuwa ni chombo huru?
Usifanye masahara na mahakama ya Kenya. Kuna mfumo watu waliufikiria wakauweka ili kuhakikisha kuipa mahakama ya Kenya uhuru.
Utasikia uchambuzi juu ya hilo na kile mataifa mengine ya kanda hiyo yanaweza kujifunza kutoka Kenya.